Tumejaribu kuchangishana sisi wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapo lilipofikia, tukishirikiana na viongozi wetu wa chama mbalimbali kama Catherine Marorioba Nyahende. Jengo hili tumelijenga, tumeanzisha foundation hii wakati hatuna hata mwenyekiti nani mbunge wala mwenyekiti wa halmashauri wala diwani wakati, lakini kutokana na hali halisi ya ushauri wangu baada ya kuwa nimekaimu wilaya, nikashauri viongozi wenzangu kwamba jamani, lazima tuwe na ofisi ya chama ya wilaya. Kwa hiyo tunaomba uzinduzi wako kwenye jengo hili ili liweze kumalizika.
Kiti kama ambavyo mwenyekiti wa wilaya amekwisha kuzungumza kwamba hii ni ofisi ya wilaya, na sisi kama tunavyofahamu kama chama kwamba mpango wa chama ni kuhakikisha angalau kila jimbo linakuwa na ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri azima yao ya wao ambavyo walikusudia kwamba ufike hapa, nafikiri umeifanya. Mwenyekiti amefika hapa. Kitu ambacho naweza niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sisi tunakushukuru kwanza kwa kupokea swala la kufika mahala hapo. Ungeweza kusema kwamba mimi naenda kwenye mkutano wa hadhara, lakini umeonyesha uungwana na heshima kubwa kama ambavyo viongozi wa wilaya walitaka.
Pili, nawashukuru kwamba mmekiheshimisha chama. Kwa kufanya hivi mnakiheshimisha chama. Ni ofisi ndogo, lakini hata kama ni ndogo, bora kwako kuliko kwa kupanga. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tutakwenda vizuri na kila tutamaliza. La tatu, ushauri mlioniambia niwape, pandeni miti katika maeneo yaliyobaki ya kiwanja chenu, hata kama maeneo hamjajenga, kila ofisi ya Chadema lazima ipandwe miti mingi sana, kuwa kielelezo kwamba miti ni uhai. Chama chetu kinasimama na mazingira. Chama chetu lazima kifanye operation ya kupanda miti mahali kokote, kwa kuanzia kwenye ofisi zetu, nyumba za viongozi, nyumba za wanachama. Kila mwanachadema lazima msimu huu ajitume kupanda mti. Kwa hiyo kazi ya kupanda mti tutazindua karibuni operation ya chama nchi nzima ya kupanda miti, na ninyi ningependa kuwasihi sana Mheshimiwa Mwenyekiti uanze kukionyesha kwa vitendo katika maofisi yetu, kisha tutapeleka kwa raia wetu, kwa sababu hali ya tabia nchi inaonyesha kwamba tuna tatizo kubwa, sio tu la Tanzania, ni la dunia, lakini kwa Tanzania limekuwa zaidi na limeongezeka, limechagizwa zaidi na umaskini wa raia wetu, wa wananchi wetu. Kwa hiyo linasababisha hali ya uchumi katika ujumla wake inaathirika sana.